Nyie wanawake wengine sijui mnajuaga ndoa ni kufanya mapenzi tu. Ndoa ina mambo mengi. Wewe ulisema utaolewa na yule unayempenda, utamjali, utamtunza. Sasa hivi mume wako anarudi nyumbani, badala umpokee, umthamini, umpe maji ya kuoga, umwambie kwamba pole na kazi, ila wewe uko biza na WhatsApp, uko biza na TikTok live. Sijui imekuoa WhatsApp, sijui imekuoa TikTok live. Acha hizo wewe mama, kama umeamua kuolewa, mjali mume wako. Mambo mengine utayafanya kama mume wako umemjali. Ndio maana ndoa nyingi zinakufa kwa sasa hivi, hamuwajali waume zenu. Mkiachwa mnaanza kulalamika tena, eti mwanaume huyu sijui nini, wanaume wote wanafanana. Kumbe ni nyie ndo mnaleteleza. Mtulie kwa waume zenu, acheni kurukaruka, muwajali, muwathamini. Hapo ndo mtaishi vizuri na wanaume, la sivyo mtakuwa mnasema wanaume wote ni mbwa, kumbe nyie ndo mnaleteleza. Mwache kagetuja, mjifunze kwa watu wakubwa. Tatizo nyie mnajikuta wajuaji, hamtaki kujifunza kwa watu wakubwa, mnajiona eti mnaenda na teknolojia. Yaone.